Na nilikuwa napewa taarifa ya kwamba taarifa ya saa moja iliyopita kwamba wagonjwa waliongezeka ni 53. Kwa hiyo sasa hivi tuna wagonjwa 150 na 150 na ngapi? 147. Kwa hiyo kuongezeko hili kubwa. Sasa nachoomba ndugu zangu, mimi nikawa nasema hata kama sio kwa ajili yangu, maana Kristo kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Mimi siogopi kifo wala nini, lakini tu kwa ajili ya mkuu wa kaya, yani rais wetu ambaye ameonyesha imani kubwa kwa Mungu, kumtegemea Mungu, ambaye amesimama na Mungu kwa namna ya kipekee. Tuombe Mungu amsaidie, yani tusimame naye, tupigane naye ili kumzuia huyu korona, kwa sababu kama itatokea hali inakuwa ni mbaya, shtumu, lawama atakazolaumiwa ni nyingi sana. Lakini hebu twende pamoja kwa imani pamoja na rais wetu kuifuta korona, kuyafuta maambukizi, kufunga vifo visiwepo Tanzania, visiendelee. Hata kama wanaambukizwa hao walioambukizwa wasife wote, wapone. Ili Mungu atukuzwe. Naomba tusimame ndugu zangu. Na wakati wa maombi kama haya ni vizuri kuanza kwa kuomba rehema, kwa kuanza toba. Mungu atusamehe, asamehe maisha yetu, asamehe nchi yetu, asamehe watu wake. Tuombe toba, halafu tusimame pamoja kama silaha tulivyofundishwa ya kwamba sisi ni mwanamke ambaye ana nafasi kubwa ya kuleta ushindi. Kwa hiyo naomba tuzuie kabisa huyu korona ni pepo, tuzuie utendaji kazi wake, asichukue watu, na Mungu aingilie kati aiponye. Baada ya siku tatu hizi Mungu ayajibu maombi. Baada ya siku tatu hizi tupate taarifa tofauti. Niliwaeleza juu ya namba 4, zamu ya 4, usikatishwe tamaa, bado tunapambana. Zamu ya 4 inakuja. Na utasikia tunapoenda kumaliza huu mwezi kuna majibu yatatokea. Najua wiki ngumu sana ni wiki tulionayo na wiki ijayo. Mimi naamini baada ya wiki hizi mbili mkono wa Mungu utakuwa pamoja nasi kwa macho ya nyama kabisa, kama tukiomba. Cha kutumaini sina, oh, sina wema wa kutosha, zangu oh, cha kutumaini sina, oh, sina wema wa kutosha, zangu. Ninaileta Tanzania mbele zako Mungu. Bwana ukaiponye, Baba ukatuponye, Bwana ukailinde kwa jina la Yesu. Namleta rais wetu, tunaungana naye katika imani kwa ajili ya Tanzania. Baba utusikie, Baba uturehemu kwa jina la Yesu Kristo. Baba utuondolee ugonjwa huu, ondoa tatizo hili, ondoa balaa hii Mungu, ondoa Bwana, ondoa kwa jina la Yesu. Hata wanaoambukizwa Baba, naomba uponyaji. Ninaifunga roho ya mauti, ninafunga roho ya mauti, mauti ya korona yasiendelee kuwepo, yasiendelee kuwepo kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Mungu ibariki Tanzania, Mungu uilinde nchi yetu. Oh, Mungu mlinde rais wetu, Mungu ulinde uongozi wake, Mungu lilinde taifa letu, Mungu ilinde nchi yetu Baba, walinde wanaume wanawake, walinde watoto wa Tanzania, linda amani ya Tanzania. Ugonjwa huu usiondoe amani ya nchi yetu katika jina la Yesu. Ninamuinua rais wetu, Rais Magufuli, namuinua, namweka mbele zako Mungu upate kumlinda katika jina la Yesu. Ulinde na familia yake katika jina la Yesu, ulinde na wasaidizi wake, makamu wa rais, waziri mkuu, baraza la mawaziri na watendaji na watendakazi wote katika mikoa, katika wilaya, katika kata, Damu